Wanawezekana wana changamoto zao, kwa sababu unajua Simba so far unavyoiona ni kama timu ambayo iko pre-season.
Wewe unaziona?
Sawa? Timu inavyocheza ni kama bado iko kwenye pre-season. Sawa? Na changamoto ya kwanza imeanza kwenye pre-season ya Simba. Wameenda Uturuki, sawa, lakini wiki ngapi ambazo mwalimu alikuwa na timu? Kwa sababu baada tu timu kufika Uturuki, mwalimu amekwenda nyumbani. Sio? So msimu wa mashindano umeanza, Simba wanaonekana bado wako pre-season. Hiyo ni changamoto ya benchi la ufundi.
Una comment yoyote kuhusiana na golikipa wa Simba hii leo?
Kwangu mimi yule golikipa hawezi kumzidi Ali. Yule golikipa hawezi kumzidi Ali. Simba wamekwenda Morocco kutafuta golikipa ambaye analingana ubora na Manula au anamzidi Aishi Manula. Sawa? Lakini waraisi kwa yule golikipa simuoni kama anamzidi Ali. Kwenye football ya kisasa golikipa ana transmit amani, ana transmit utulivu kwenye timu. Yeye ndo base ya namna timu inacheza, kwa sababu yuko pale anaona timu yote inavyocheza. Sawa? Lakini kuna moment moja nimeiona pale golikipa kamuita Che Malone. Wamezungumza. Baada ya hapo naona kila mtu anarusha mikono juu. Che Malone karusha mikono, yule golikipa karusha mikono. Hawaelewani. Sawa, golikipa hapa anataka kumpasia Shomari Kapombe. Shomari kakabwa, anamwambia tulia. Sio, umeelewa? Nikaona tena wanaanza kufokeana yeye na Kapombe. So golikipa analeta chaos. Sio, umeelewa? So ni aina ya golikipa ambaye Simba hawezi kwenda naye kwenye group stage wakawa na utulivu. Sio? Yeah.
Moment kama hiyo pengine inaweza ikawa imewatoa kisaikolojia wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu kabla ya tukio hilo, kwa maana baada ya tukio hilo ni kama wachezaji kila mmoja akaanza kuwa na chama, nikaona kama akawa haelewi tukio kama matukio kama yanavyoendelea, mwisho wa siku akaruhusu goli moja.
Yeah. Ndio kile ambacho nimekizungumza hapa kwamba golikipa ana transmit, analeta utulivu kwenye timu. Sawa, anafanya timu iwe na utulivu. Sawa, lakini yule golikipa wa Simba yeye analeta mashaka kwenye timu, kwenye namna ambavyo inacheza. So kabla hata goli kuingia pale, ulikuwa unaona namna ambavyo timu inacheza. Hata combination ya pasi 4 5 zilikuwa hazifiki. Mimi kwenye bao ambao wamefungwa, mimi of course siwezi kumlaumu kwa sababu kulikuwa na wachezaji wengi ambao walikuwa mbele pale wakati shuti linapigwa. Sawa, walipaswa kufanya beta zaidi kuliko ambavyo wamefanya. Lakini goalkeeper overall performance ya kwake kwa namna ninavyomuona ni poor kwenye kudaka mipira, tutasema ball catch up yuko poor. Sawa. Wachezaji wenzake hawamwamini, madefenders wa Simba unaona kabisa hawamwamini huyo goalkeeper. So huwezi kwenda na goalkeeper wa aina hiyo. Yeah.
Pengine changamoto inayomwathiri yeye ni nini? Ni mazingira, kukopa mazingira ya kuingia moja kwa moja ndani ya Simba, ama bado ana shida ya kuto kujiamini?
Inawezekana hajiamini, inawezekana vitu vingi, lakini kwa mimi ninavyomuona simuoni kama ni bora kuliko ni Ali.
Okay.
Yeah.
Na unadhani ni nini kifanyike ili Simba waweze kuwa na best performance kwenye michuano inayoendelea, mechi zinazoendelea mbele?
Kwa wachezaji kama unajua ilivyo kwenye mpira wa miguu, mchezaji ukicheza vibaya unajua kama leo nimecheza vibaya. So wachezaji wa Simba wanajua kama leo wamecheza vibaya. So wanahitaji kubadilika. Sio? Wachezaji wabadilike. Wabadilike. Hii sio performance ambayo mashabiki wa Simba wanaistahili.
John Bocco amekwenda kubadilisha mchezo, uingiaji wake kwenye kikosi, kwa maana sababu ambayo mwalimu amefanya imekwenda kurekebisha kabisa makosa ambayo walikuwa wanafanya wengine waliotangulia hapo mbele. Unazungumziaje nafasi ya John Raphael Bocco ambao wengi wanadhani pengine ndani ya kikosi cha Simba ni kama muda wake unaishia ishia hivi?
Na wao amefanya kazi yake. Yes, amefanya kazi yake ingawa alikosa bao pale, mashabiki wa Simba wakaleta ushamba wakamrushia makopo. Ile ilikuwa mbaya sana. Sawa, lakini baadaye amerekebisha, amepiga pasi ndani, watu wamejifunga. So Bocco amefanya kazi ambayo anapaswa kuifanya, unajua. Na unaweza kumuona alikuwa nje pale, lakini unaweza kumuona bado alikuwa anaelekeza, bado mechi anaicheza yeye wakati yuko nje, sio? So ameingia amefanya kile ambacho alipaswa kukifanya.
Bila shaka inaonyesha ukomavu wake.
Yes, ni nahodha, sio? Ni kiongozi wa timu. Yeah.